Gunia ni 2,500. Hiyo ndio kazi president wetu amefanya, na lazima tumuunge mkono. Vitu mingi Kenya haijawahi export sukari. Saa hii sukari imejaa wanga, tunakuwa na metric tons ile inahitajika hapa Kenya. Saa hii tuko na 84,000 metric tons, yani ni surplus. Tunatakana tu export sisi. Tulikuwa tukiimport kutoka Brazil, South Africa. Sasa Kenya inatakana ku export sukari. Sasa tunataka Ruto afanye nini? Wale wanapinga hata anjwa eh? Vitu kama hizo. Tuchenji moyo zetu, roho zetu zibatilike. Sisi ni Wakristo na huyu ni kiongozi. Nchi inakuwa na kiongozi mmoja peke yake, na yeye ndio sisi na ndio tuko naye. Mimi unajua, wacha niwaambie, nilifungwa kwa nini? Nilikasirika wakati ule ya siasa ile ya 20 2022, vile William Ruto alikuwa akiteswa na wale wakifikiria nchi hii ni yao, na mimi nikaambia, nikasema hapana, nchi si yako, si nchi si ya mama yako, nchi ni ya Wakenya wote, na sisi huwezi kunyang'anya Ruto hata mafuta ya gari, hata gari zenyewe anatupwa huko. Sisi kwa komiti ya bunge tunatolewa kwa vile tuko associated, tunatupwa huko kwa takataka. Mimi nikakasirika, nikasema hapana. Akaniambia haya basi, kap ndani 74 years, sikuiba kitu, sikuiba. So nashukuru hii serikali ya Kenya Kwanza, na inajua watu wake vile wameumia, na ndio kusudi leo niko na hapa na nyinyi na mheshimiwa Daktari Engineer Oscar Sudi. Mimi I'm not here by default. Mimi kwa Wakale, mimi ni mmoja ya Wakale. Nyinyi, bibi yangu ni huyu Irene Chepkoech, huyu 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 huyu, na watoto yangu tena nimezaa naye watoto mmeona hapa, strong children, eh? Si wadhaifu, eh? Na taendelea kuzaa tena hata naongezea yeye wengine, si ndio? Yeah. So nimeshukuru kwa kukua hapa. Nimeambia Mheshimiwa Oscar Sudi na watu ya hapa, wache niwaambie Kapseret, tarehe 27 nimeinvite mheshimiwa kwangu Oburu, panga program kwangu tarehe 27, michezo, mgeni wa heshima ni nyinyi Mheshimiwa Oscar Sudi na nyinyi watu ya hapa Kapseret mukuje muhudhurie hiyo kwangu. Mmekubali? Wangapi wamekubali nione? Basi mheshimiwa, basi namna hiyo. Na tunataka tuwe bega kwa bega tukichunga nchi yetu, tukichunga rais wetu. Sisi si watu ya mlima. Mlima yetu ni hapa karibu Mount Elgon, mahali Wakalenjin walizaliwa hapa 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 hapa, lakini sio huko. Lakini mlima ilienda, mlima ilikuswa, mlima ilikuswa na excavator ikakusa namna hii hivi. Unajua excavator ikikuja ina so tushirikiane na tupendane, Wakenya wote, nchi hii ni yetu, tuitunze na tukae kwa amani kwa nchi yetu. Asanteni kwa siku ya leo. Mimi nasema kongoi kabisa jamii yangu ya Wakale, nashukuru sana na nitaendelea kuwa na hiyo namna hiyo. Asante.
Asante sana, makofi kwa Daktari Waluke, makofi kwa Daktari Engineer Oscar Sudi, makofi kwa marafiki wote. Asante sana Father. Nafikiri sasa nikukaribishe tuombee. Tumemaliza. Tutasimama. Zangu kuziosha kwake Yesu nasema, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Asante sana, na tuko na lunch, msitoke, halafu tutapata lunch. Sawa? Haya, Father, na uombe pia.
Asante sana. Basi waheshimiwa, tuombe. Tuombe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Mungu Baba Mwenyezi, bado tunaendelea kutolea shukrani kwa ajili ya kikao hiki. Tunakutolea shukrani kwa maongezi ambayo tumepata vema na zawadi ambayo umetuzawadia siku ya leo. Tuna furaha sana. Tunakushukuru kwa sababu umesimama nasi kila wakati, kwa taabu na raha, kwa vyote umekaa pamoja nasi, na tunasema asante pia kwa ajili ya marafiki na kwa ajili ya waheshimiwa wetu wako mbele yetu. Tunaombea pia chakula kilicho mbele yetu, tukila tupate nguvu ya kutumikia vema kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia
Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu. Amina.
Good appetite.
Asante. Asante sana. Basi sote tunaambiwa kwamba tungali na shughuli nyingine na.
Asante.